Na kwa vipi na kwaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Jacqueline Wolper. Mange Kimambi bwana ameweza kuona ule ujumbe ambao Jacqueline Wolper ameweza kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na wadada jinsi gani ambavyo wanaweza wakapambana na waume zao, wale wanaume ambao kidogo wanakuwa na mambo meusi. Mwanaume ambaye anachelewa kurudi nyumbani, mwanaume ambaye anakuwa na michepuko za kutosha nyingi nyingi mpaka zinamfanya ashindwe kuheshimu familia yake. So Wolper akaweza kutoa funzo kidogo kwamba bwana, tufanye nini sasa ili tuweze kukabiliana na wanaume kama hao. Lakini vile vile akasema kwamba yeye hiyo ndo next step yake ambayo ataenda kuifanya, na anasema kwamba hata huu mwezi unaweza usiishe. Tayari akawa amesha ifanye hiyo shughuli kwa mpenzi wake ambaye ni Rich Mitindo. Sasa Wolper kitu ambacho alikija tu kikiandika kwamba wadada, kina mama, dawa mpya isiyokuwa na gharama. Mumeo akichelewa kurudi nyumbani mara ya kwanza, mumeo akichelewa kurudi nyumbani mara ya pili, mumeo akichelewa kurudi nyumbani mara ya tatu, anasema hilo tayari ni jipu. Sasa ule mguu wa kulia ule unaoendeshea gari unatafuta kanyundo kako special, mmekaa sabreni, unajidai kukimbiza panya, unagonga kile kiwiko cha kukanyagia mafuta. Anasema kisawasawa kweli kweli, hakikisha kimeumia. Anasema kwamba asiweze kutoka ndani hata miezi mitatu, ila angalizo jamani, uwe na uwezo wa kulisha familia. Anasema so ukiwa unamuuguza huku unamkumbusha taratibu, unamwambia vipi baba fulani, ukipona utakuwa unawahi kurudi nyumbani. So majibu yake yakikuridhisha, usimuongezee jeraha jingine, lakini akikuyumbisha tu unatafuta amjusi, anapita juu, anapiga jicho la kulia asione mbele kwa muda wa miezi miwili. Anasema hapo asipokoma basi. Lengo la ujumbe huu hakuna kuacha na kuanza upya. Anasema ni unabanana naye huyo huyo, na hashtag anasema hiyo ndo next step yake ambayo anaenda kuichukua soon. So baada ya kusema vile, Mange Kimambi akaja hata akasema, jamani, huu ni ushauri wa Wolper kwa wanawake, lakini kabla hujajaribu hii, angalia kwanza mumeo ni kabila gani? Of course, usije ukajaribu upumbavu kama huu alafu mwisho wa siku kaambulia kipigo cha mbwa koko. Yakawa tena kama yale akina Saidi na Swaliha. So anasema kabla hujajaribu hii, angalia kwanza mumeo ni kabila gani. Anasema kwamba utajaribu kwa Mkuria atakuvunja miguu yote, ujute kufuatisha ushauri wa Wolper. Anasema wanaume wote sio kina Rich Mitindo. Nice, eh? Kwamba wanaume wote sio wakina Rich Mitindo. Unaweza ukajaribu hiyo kwa Mkuria alafu akakuvunja mbavu. Ukajuta kwamba why nimefuatisha maneno ya Wolper. Mkuta Wolper yeye hata afanye kwa mume wake, afanye kwa huyo ambaye ni mpenzi wake, yeye ameandika tu alafu na wewe umejikoki, umefanya hivyo, kwa hiyo unapata kipigo huko nyumbani kwako mwenyewe. Huyu mwingine akaja akasema kwamba nilifikiri nimeona yote lakini kumbe sijawahi kuona. Mwingine akaja akasema kwamba amre tu huyo dogo waishi, maana Harmonize hatakagi ujinga, ndio maana alimbwaga. Kwamba eti Wolper inabidi akomae tu na Rich Mitindo, kwa sababu ndo anaweza akamfanyia vitimbili timbili kama hivyo. Anasema Harmonize hatakagi upumbavu, ndio maana alimwacha. WCB wanasema Harmonize tumpe nini alizike? Tulimpokea vizuri, tukamblandi, tukafanya naye kolabo ya bado, tukamtafutia mwanamke mzuri Wolper. So WCB wanasema hata Wolper Harmonize walimtafutia. Kwa mwingine akaja akasema kwamba anadhani kwa vile kaolewa na mtoto anaweza kumudu, basi anasema kwamba kila mwanaume yuko hivyo. No, maana hajatoka ubavuni. Maana hajatoka ubavuni kwake, ila yeye mke ndo akamtoa ubavuni.
So atulie, alee watoto alokuwa analilia, mengine hayamuhusu, maana ushauri wake kama nguvu za giza, kwamba ushauri wake aliotoa kama tu nguvu za giza. Anadhani kwa vile kaolewa na mtoto mdogo anayeweza kumudu, basi anadhania wanaume wote wako hivyo, maana hajatoka ubavuni mwake, ila yeye mke ndo kamtoa ubavuni mwake. Mwingine akaja akasema kwamba ushaambiwa mitindo, sasa hata ngumi sidhani kama anaweza kurusha yule. Da. WOLPER ndo aliyataka mwenyewe haya kwamba bwana Rich Mitindo inavyoonekana hata ngumi hawezi kurusha, kwa hiyo mwanamke wake anamudu kweli kweli, ndio maana hata ana uwezo wa kutoka na kusema kwamba bwana, piga mguu wa kulia na nyundo, hakikisha anaumia kweli kweli, hawezi kukanyaga tena mafuta kwenye gari yake. Mwingine akaja akasema kwamba anadhani kwa vile kaolewa na mtoto anaweza kumudu, basi mwanaume. Okay, huyu amerudia ujumbe, amerudia comment. Huyu mwingine akaja akasema kwani yule naye mwanaume legelege vile? Kwa sababu kwamba kweli kabisa ukijaribu kwa wanaume wengine anaichukua hiyo nyundo alafu anakugongelea mara 100 yake. Mwingine akaja akasema kwamba violence is not a solution. Anasema kama anachelewa kurudi na unaweza kulea watoto wanao, we mwache tu alale huko anakochelewa, nawe katafute kwamba nawe katafuta atakayewahi kurudi nyumbani. Mwingine akaja akasema WOLPER hajui kujieleza kwa maandishi. Kwa kifupi tu, mara nyingi akiandika kitu unaweza dhani ni mtoto wa grade 2. Anasema ila leo kajitahidi sana, ameeleweka. Hongera WOLPER, kidogo kidogo tu unazidi kujitahidi. Kwa sababu kwamba hata kusoma caption zake huwa ni tabu sana. Kuelewa huwa kwamba hata kusoma caption zake huwa ni tabu sana kuzielewa, kwa sababu huwa hana nukta, hana mkato wala alama ya kuuliza. Yaani yeye ni vurugu mechi. Sijui aliishia darasa la ngapi huyo. Yakaja akasema aliishia darasa la 4B.